Rawat, hii mboyo fanya kazi yako jinga sana eh. Takuja siku kute yeye kaukia ndani, mimi naro mbaya India na watu naheshimu mimi.
Baba, ile ikimaliza siku zake nitafukuza yeye. Vumilia baba eh. Kwani kafanya nini?
Ngoja ite yeye jue fanya nini. We mboyo.
We Yombo.
Mboyo.
Yombo.
Naona kiburi yake iko ndani naitiki.
Ya, sisi naita wewe nakaa kimya, dabu gani hiyo eh?
Jibu dabu gani hiyo?
Dabu yangu dabo dabo. Na nishakwambia mimi sio mboyo. Ipo siku utakufa unaita unakata unakauka au mimi sikusaidii. Naita kama vile mpo uwanjani watu wanacheza mpira, mimi nipo nje. Naita niingie ndani lakini mnakaa kama vile mpo na masikio yangu, mnaita tu kama vile mnajua huyo hasikii. Sipumziki. Tangu asubuhi nafanya tu kazi zenu. Mmeambiwa mimi ni punda wa kudownload. Upumzike nini, mimi nalipa wewe.
Rawat, wewe umetoka asubuhi. Hii mboyo fanya kazi yako. Naambia yeye tenge maji ya kuoga napikie mimi chakula asubuhi. Nile maji ya kuoga kaenda weka pilipili naingia bafuni. Kama naoga miba natoka bafuni mwili wangu na vimba vimba na washa washa, naambia yeye najibu mimi hovyo hovyo kidogo pige risasi.
Umpige nani risasi? Wewe mwenyewe risasi. Kaingia asubuhi chooni, kaacha vya tumboni vinaelea, na baba yako alivyojaliwa kujisaidia anayashusha kama na mwili wa tembo, na naona hakuna maji, alafu anatumia maji, anamtuma mimi maji ya kuoga. Nikampashia mchuzi uliobaki jana na viungo vyake, nikamwongezea na maji kidogo. Akaenda akaoga supu yake huko nilomwandalia.
Yaani we mboyo naosha mimi chuzi.
Nisingesema ungejua. Au kwa kuwa nilichuja viungo.
Nini? We Yombo, tera mela pyar zindagi pagar hai. Mpaka saa 7 hii japikia chakula babangu. Kapikia biriani, chere ipo nyingi huko ndani.
Kwa mchele ule kilo umeuziwa sio 1200 sio 1500, umekatika kuliko neno lenyewe. Labda ukazindikie vitumbua huko ndo nipikie mimi biriani.
We taka chere gani eh? Chere si chere tu.
Kama chere ni chere, ingia kacheleke mwenyewe. Uone hilo biriani hata mkiwa na pilipili kama litashuka. Mchele nataka wa basmati, tena ni kampuni ya Mariam Product Food. Mariam Premium Basmati Rice. Mchele umenyooka. Kilo 5 23,000 tu. Huo ndo nikiwa nao nitajifunzia hata kwa YouTube. Hujui kupikia lakini ukijifunza unaelewa. Yaani ingia YouTube nijifunze kupika ule mchele wa Kongo. Yaani nijifunze kupika ugali uliosimama, wewe kuweza.
Yaani mimi toe chele hela 23 na chele iko ndani. We mboyo, chele si ipo ndani, jaelewa nini?
Kitu ambacho hujaelewa babu Mboyo. Ile chele ya ndani, no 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 no. Punje punje, fupi fupi. Hausimami hata upikie na maji kisoda. Hata ukiivisha na mvuke wenyewe ni uji uji. Haiuzea. Ehe, kama taka biriani fateni chele. Ehe, kama na njaa yako hivyo hivyo, taka hivyo hivyo uji uji. Ingia jikoni.
We Yombo, naenda wapi?
Uliponikuta, yani sijamaliza kupiga pasi maita nikapike na mikono 20. Anayetaka kula kula, jiko jiko, lipo lipo. Anayetaka fukuza mimi, anilipe mshahara wangu wote na wa nyuma. Hamna kazi kazi kunuka miguu tu vivyo kwenda kucheza disco dancer.